Neno hili madhabahu ni neno muhimu sana sisi tuliomwamini Kristo Yesu kufahamu nini maana ya madhabahu. Ukisoma katika Biblia, na nyie mlio wasomi wa Biblia na hasa Agano la Kale, utakutana na neno mahali pa juu. Hilo neno mahali pa juu ndiyo linalozungumza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia hii utakutana na majina mengi yanayozungumzia madhabahu. Lakini kwa kuwa somo letu madhabahu ni nini, lazima tuseme hivi: ni mahali palipoinuliwa. Mahali palipoinuliwa kwa kujengwa, kwamba mtu kwa mkono wake na kwa ufundi na vifaa alivyoagizwa kujenga, akapajenga mahali, akapainua hivi. Na ndio maana tunaona madhabahu zetu hizi ni mahali palipofanyaje? Palipoinuliwa. Mungu katika uzao wa watu wake toka mwanzo mpaka leo, Mungu anawaagiza watu wake, awe mtu mmoja au wawili au wengi. Cha kwanza alichokuwa anawaagiza watu ni kujenga madhabahu. Habari hii ya kujenga madhabahu utaikuta sana imezungumzwa kipindi kile cha wana wa Israeli wanapotolewa Misri kwenda nyumbani kwao. Hapo njiani Biblia inasimulia maeneo mengi kwamba Mungu akamwagiza Musa, nijengee madhabahu. Kila walipoweka kituo kwamba safari sasa labda ni mwendo mrefu, wamesafiri mwendo mrefu, wamechoka. Sasa mahali pa kutulia popote, Mungu aliwaagiza wajenge madhabahu. Agizo muhimu sana la Mungu kwa watu wake kwenye vizazi vyote mpaka leo ni kumjengea madhabahu. Hivi madhabahu ni kitu gani? Labda kwa tafsiri rahisi kwa walio wengi, madhabahu ni kweli ni mahali palipoinuliwa, na ni kama hivi tunavyojenga. Tunajenga kwa udongo, tunajenga kwa miti, tunajenga kwa mawe, tunajenga kwa chuma, tunajenga kwa vioo, tunajenga kwa mambo mbalimbali. Lakini ni mahali ambapo pameinuliwa, ambapo sasa kwenye eneo hilo pana huduma mbili kuu ambazo hapo tumesoma kitabu cha Yoshua na kitabu cha Kumbukumbu kinaelezea. Huduma ni mbili ambazo Mungu aliagiza kwamba kwenye madhabahu hiyo huduma mbili zifanyike. Huduma ya kwanza imeandikwa hapo ndipo watakapoisoma Torati. Torati ya Musa ni Biblia. Unapoanza au unapotaka sasa watu kama hivi mlivyokaa tuwasomee Biblia au tuwasomee Torati, ni lazima iwe kwenye madhabahu. Huduma ya pili iliyofanyika kwenye madhabahu ni kutoa sadaka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu katika vizazi vya watu wake wanaomcha yeye amewaagiza mahali pengi. Ukifuatilia Biblia katika Agano la Kale mpaka Agano Jipya, amewaagiza kujenga madhabahu juu yake. Sasa tumeona kwamba kwenye madhabahu ile, hapo ndipo Torati ilikuwa inasomwa, lakini cha pili, hapo ndipo walikuwa wanatolea dhabihu zao, yani sadaka zao.
Sasa unakuta kuna makundi ya sadaka, kuna makundi kama hivi ilivyoandikwa kwamba kuna sadaka za amani, kuna sadaka za kuteketezwa, kuna sadaka si za kufanyaje. Sadaka zina makundi mengi. Ni kama hivi leo tunavyojifunza habari za sadaka za shukurani, kuna sadaka ya malimbuko, kuna sadaka ya zaka, kuna sadaka si ya nini, kuna sadaka, makundi mengi, lakini zote zile zinatolewa juu ya madhabahu. Leo tuna madhabahu iliyojengwa na Mungu mwenyewe. Leo tunasifu sana madhabahu zetu hizi za udongo, madhabahu zetu za chuma, madhabahu zetu za sementi, za nini, tunazisifu sana. Lakini nilipokuwa na tafakari kuhusu madhabahu zetu hizi za udongo kama hivi tunavyojenga mahekalu, leo unakuta madhabahu zetu hizi zimenajisika sana, zimenajisika, ni rahisi kuibadilisha. Leo hii madhabahu kama hii inaweza ikasifiwa kwa jina la Kristo Yesu, lakini madhabahu hii inaweza ikapindishwa, ikazindikwa kwa mazindiko tu ya kimashetani, ikaendelea kuwa na sura hii. Hasa unajua kwenye madhabahu hizi za kujenga kwa kazi ya mikono ya watu, ni kweli hizi madhabahu zina mabadiliko sana. Unaweza ukashangaa madhabahu kama hii inatumika kwa jina la Kristo Yesu kwa usahihi, lakini bado leo madhabahu hii inaweza ikabadilishwa. Leo unakuta imani mbalimbali zinazuka, zinabadilisha madhabahu. Wanaweza kazindika hapa wakaweka mazindiko ya kimashetani, sasa mkaanza kupokea mazindiko yanayotokea kwa shetani. Mwalimu wa Sunday school hapo mlikuwepo, anaeleza anasema kwa kweli miujiza hii, lakini kuna miujiza aina mbili. Kuna muujiza wa Kristo Yesu wa msalabani, lakini kuna muujiza wa nani? Wa Ibilisi. Na unaweza ukashangaa madhabahu zinazotumika ni zile zile, lakini ngoja niwaambie Mungu alivyo mjanja. Ameweka madhabahu ya kwake ambayo sio kazi ya mikono ya watu, ambaye ni nani? Ni Kristo Yesu. Haleluya! Sisi wasemaji leo, maana Yesu hatasulubiwa mara ya pili, kwa maana hatapigwa fimbo nyingine, bali kinachoendelea sasa, kama Musa alivyoagizwa kwamba kwa habari ya shida zako za maji, nenda kauambie ule mwamba. Tunatakiwa kuwa waombaji kwa jina la nani? La Kristo Yesu. Sisi wahubiri hatuhubiri habari za mambo mengine, tunalihubiri jina la nani? La Yesu. Sisi waimbaji, naomba sana wahubiri wenzetu, waimbaji, msikwepe kulitaja jina la Yesu kwenye nyimbo zenu, kwa sababu hiyo ndiyo madhabahu iliyojengwa Agano Jipya, na mtu yeyote anayetoa au anayesoma au anayeimba, anayehubiri kwenye madhabahu ya jina la Yesu, huyo ndiye anayemtumikia muumba mbingu na nchi. Kinyume chake, ukikwepa kulitaja jina la Yesu ukataja majina mengine mengine, haijalishi unahubiri, haijalishi unaimba, wapendwa, unatumikia madhabahu nyingine. Lakini